Wakati mchungaji Benny Hinn amekaa hapa akikusikiza, ni ndoto imefikia.
It is a dream come true. Welcome, Mama wa Taifa.
Karibu mama wa taifa, karibu kwa haya madhabahu kwa jina la Yesu.
Welcome to this altar. In Jesus' name.
Asante sana, tunaweza kuketi.
Thank you so much. We may sit.
Your Excellency Dr. William Ruto, President of the Republic of Kenya.
Rais wetu tunayemwenzi Daktari William Ruto, rais wa nchi ya Kenya.
Your Excellency Rigathi Gachagua, Deputy President of the Republic of Kenya, and your spouse, Pastor Dorcas Rigathi.
Tunayemuenzi naibu wa rais Rigathi Gachagua pamoja na mke wako mchungaji Dorcas Rigathi,
Cabinet Secretaries, Excellencies, government officials and leaders present.
makatibu na viongozi wote wa taifa mlio hapa,
Pastor Benny Hinn and the team accompanying you from the United States of America and other parts of the world.
Mchungaji Benny Hinn na wote waliokuja pamoja nawe kutoka kote ulimwenguni,
The National Organizing Committee for this Healing the Nation Crusade led by Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a.
kamati andalizi ikiongozwa na Askofu Harrison Ng'ang'a,
All clergy present,
wachungaji wote walio mahali hapa,
the Church of Jesus Christ in Kenya and from all over the world,
kanisa la Kristo Kenya na kutoka kote ulimwenguni,
ladies and gentlemen,
wake kwa wanaume,
good evening.
habari za jioni.
Tusalimiane, Bwana Yesu asifiwe.
Let's greet each other. Praise the Lord.
Kenya, wacha nione mikono yenu mkisema Bwana Yesu asifiwe.
Let me see your hands as you wave and shout, praise the Lord.
Amen.
Amen.
With a heart full of gratitude to God,
Kwa moyo uliojaa shukurani kwa Mungu,
I stand here again
nasimama hapa tena
to welcome all of you to the second day of the Healing the Nation Crusade with Pastor Benny Hinn.
kuwakaribisha tena kwa siku ya pili ya krusedi ya uponyaji wa taifa letu ikiwa pamoja na mchungaji Pastor Benny Hinn.
Yesterday, the heavens opened and we received showers of blessings.
Jana mbingu zilifunguka na tulipokea mvua ya baraka.
We saw the stadium fill up with guests from the 47 counties of the great nation, Kenya.
Tuliona uwanja huu umejaa wageni kutoka kwa magatuzi yote 47.
We also had visitors from over 20 countries,
Pia tulikuwa na wageni kutoka kwa mataifa zaidi ya 20,
all hungry to hear the word of God.
wote wakiwa na njaa ya kulisikia neno la Mungu.
Pastor Benny Hinn and the clergy blessed us with the word of God.
Mchungaji Benny Hinn alitubariki na neno la Mungu.
We saw many miracles.
Tuliona miujiza mingi.
The deaf began to hear.
Viziwi walisikia,
Those unable to walk, walked.
wasioweza kutembea walitembea.
Tumors and pain disappeared, and many, many more.
Mauvimbe na uchungu zilipotea na mambo mengi yalifanyika.
We give all glory to God for his healing power.
Twamtukuza Mungu kwa uponyaji.
Excellencies, leaders, clergy, ladies and gentlemen,
Maraisi, viongozi na wote wake kwa wanaume.
this Healing the Nation Crusade is testament of what we can achieve when we work together.
Krusedi hii ya uponyaji wa taifa ni maono sambamba ya kile tunaweza timiza tukija pamoja.
It is a powerful testimony of the oneness of the body of Christ.
Ni ushuhuda mkuu wa muunganiko wa mwili wa Kristo.
I want to thank the chairman of the National Organizing Committee, led by Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a, for planning this crusade.
Nataka kumshukuru msimamizi kamati Askofu Harrison Ng'ang'a pamoja na kamati yake kwa kuweka mkutano huu pamoja.
I thank the Church of Jesus Christ for hosting Pastor Benny Hinn and giving selflessly to make the crusade a success.
Nashukuru kanisa la Kristo katika nchi yetu kwa kutoa na kujitoa kuweza kumpokea mchungaji Benny Hinn.
I also honor and thank Pastor Benny Hinn for For honoring us with his presence after 23 years.
Namshukuru pia mchungaji Benny Hinn kwa kuweza kutuheshimu na uwepo wake baada ya miaka 23.
Thank you, Pastor Benny Hinn.
Asante mchungaji Benny Hinn.
Yesterday, I told him that his coming to Kenya is not only a blessing to us, but also a blessing to the continent of Africa.
Jana nilimjulisha mchungaji Benny Hinn kwamba kuja kwake Kenya si uponyaji tu wa Kenya bali pia hata kwa bara la Afrika.
Pastor Benny Hinn, thank you for accepting our request to come to Kenya.
Mchungaji Benny Hinn, tunashukuru kwa kuheshimu mwaliko wetu wa kuja katika nchi yetu ya Kenya.
God bless you. God bless your family. God bless your ministry.
Bwana akubariki, Bwana alibariki huduma yako na pia familia yako.
As I said yesterday, you are always welcome here.
Kama nilivyotangulia kusema jana, umekaribishwa wakati wote.
As a nation, and especially the church,
Kama taifa na hasa kanisa,
we have agreed that we are ready for revival.
tumekubaliana kwamba tuko tayari kwa ufufio.
And as God increases us,
Na vile Mungu anavyozidi kutuongoza,
we will deepen our sense of true worship and reverence to God.
tutajiweka katika kumcha Mungu na kumwabudu Mungu.
We thank God for giving us a president and an administration that fears God.
Tunamshukuru Mungu kwa kutupa rais na uongozi wa serikali unaomcha Mungu.
As the church, I want to assure you, Your Excellency, that we are praying for you and your administration.
Kama kanisa, kama mwili wa Kristo, nataka kukuhakikishia rais wetu kwamba tunakuombea.
As my spiritual authority, Reverend Teresa Wairimu, says, what is birthed in prayer must be sustained in prayer.
Kama vile msimamizi wangu wa kiroho Kasisi wa Teresia Wairimu anavyosema, kilichozaliwa kwa maombi kitadumishwa kwa maombi.
Excellencies, leaders, clergy, ladies and gentlemen,
Wanaoheshimika wake na viongozi mlio hapa, hata kwa wanaume,
today we are greatly honored to have His Excellency the President of Kenya, His Excellency the Deputy President, and other national and county government leaders join us.
siku ya leo tumeheshimika kuwa na rais wetu, naibu wa rais na viongozi wa njia tofauti katika taifa letu tunawapokea.
Tunasema karibuni sana.
We say thank you, welcome so much.
I want to close my brief remarks today with the words of our national anthem, which inspires us to stay united as believers and as a nation.
Nataka kumalizia hotuba yangu kwa maneno yaliyo katika ombi la wimbo wetu wa taifa, ambao ni maneno yanayotutia moyo na kutuhimiza.
I quote, "Let all with one accord in common bond, united, build this our nation together.
Na nukuu.
And the glory of Kenya, the fruit of our labor, fill every heart with thanksgiving." End of quote. With those few remarks,
Kwa hayo machache,
I want to thank you for your kind attention.
nataka kuwashukuru kwa kunisikiza kwa umakini.
Asanteni sana.
Thank you so much.
God bless our beloved nation, Kenya,
Bwana alibariki taifa letu tunalolipenda Kenya,
and God bless Africa.
na Bwana abariki Afrika.
Thank you. May the Lord bless you.
Asanteni, Bwana awabariki.
God bless you, the First Lady of the Republic of Kenya,
Bwana akubariki mama wa kwanza wa taifa letu Kenya,
and the first woman to be there and saying Bwana asifiwe every morning, every evening.
na mama wa kwanza kuwa katika hiyo nafasi anayesema Bwana asifiwe asubuhi na hata jioni.
We appreciate you very much.
Tunashukuru sana.
Thank you. We can.
Asanteni, mnaweza kaa.
Nimesikia kuna mzee wa kanisa
I've heard that there is a church elder
ambaye ameoa mchungaji Dorcas.
who has married Pastor Dorcas.
And we want to appreciate Pastor Dorcas.